Tukuzwe kanisa. Yesu atukuzwe sana. Namshukuru Yesu kwa kunipa kibali hiki. Ninapenda kushuhudia shuhuda kupitia kaka yangu ambaye aliniambia anaumwa toka wiki 2 zilizopita.
Ndio.
Alinieleza alikuwa anasumbuliwa na mguu, akikanyaga unawaka moto na anashindwa hata kwenda kwenye shughuli zake.
Ndio.
Kupitia ibada ya Jumanne ya uponyaji, nilijiungamanisha na nikayabeba madhaifu aliyokuwa nayo kaka yangu.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia Yesu, najiungamanisha kwa uponyaji huu wa leo. Kwa kweli namshangaa Yesu, mimi sikuwasiliana naye wala sikumwambia kama labda nilijiungamanisha kwa ajili ya maombi kwa sababu yake.
Ndio.
Lakini nilishangaa siku ya Jumatano ananipigia simu kwa furaha sana.
Ndio.
Akaniambia, dada, nilipokuwa najisikia ninaumwa na nini, lakini muda wa jana saa 12 jioni nilishangaa tu viungo vimeachia, mgongo umeachia, mguu umeachia, yani mzima kabisa. Dadangu, ninajua wewe umeniombea tu, naomba uendelee tu kuniombea.
Pe Yesu makofi yenye ushindi. Hayatoshi makofi ya namna hiyo, shangwe kubwa kabisa. Sema amina na shangwe na vigelegele kwa Yesu aliye hai.
Kwa kweli nilitafakari nikamwambia, kwa kweli Yesu wangu unatisha. Mbona huyu mtu mimi sijawasiliana naye na sijamwambia chochote?
Ndio.
Na amewezaje kujua kwamba mimi kweli nimemuombea? Na nikaona ni kweli nimejiungamanisha na jinsi kuhani alivyokuwa akitamka, na mimi nilikuwa nafuata maelekezo. Nikamwambia Bwana Yesu, nipo katika huduma, ninapohudumia wenzangu mahali hapa, na mimi najiungamanisha, na mimi pia ni mgonjwa kwa ajili ya kaka yangu. Amina. Kwa hiyo nilifuata vitendo vile na nikamwambia Bwana Yesu, ninaomba umponye kaka yangu, na ninakanyaga kuanzia dakika hii mimi ni mzima. Na kuhani alisema kwamba tuite kwa majina, na nilikuwa nikimuita kwa jina lake.
Amen.
Namshukuru Yesu kwa uponyaji kwa ajili ya kaka.
Pe Yesu makofi yenye ushindi kabisa. Barikiwa sana.